Mwanamke unahitaji mambo makuu manne ambayo mwanamke unatakiwa kuyafahamu. Jambo la kwanza, uke wa mwanamke ni asidi na ni tindikali by asilia. Lakini jambo la pili, uke wa mwanamke unaishi na wadudu walinzi ambao wanahitaji oxygen mara kwa mara. Lakini pia uke wa mwanamke unahitaji hewa au oxygen kutoka nje. Na jambo la nne na la mwisho, uke wa mwanamke unahitaji uangalizi na usafi wa mara kwa mara. Lakini kutokana na mitindo ya teknolojia na mabadiliko ya mfumo wa tabia ya nchi na kuweza kuiga tamaduni ambazo si za kwetu, tunapoteza uasilia. Uke wa mwanamke kwa sasa ndio unaongozwa kwa kutunza uchafu, wakati ndio kiungo pekee kwa duniani kinachoongoza kwa usafi. Lakini wanawake wengi kwa sasa wamekuwa na infection mbalimbali sana ukeni, kwa sababu wamesahau uke wao ni kiumbe na kinahitaji uhai. Kwanza, mwanamke ambaye unayetumia sabuni wakati wa kujisafisha usafi wako binafsi unakosea sana. Ukitumia sabuni mwanamke, unatakiwa uelewe kuwa unapunguza ute wako wa ovulation na kusababisha ongezeko la infection wengi sana katika uke wako, kwa sababu sabuni ni kemikali ambayo unaenda kuiweka katika wadudu walinzi ambao wanahitaji oksijeni na hewa na maji baridi. Lakini pia uke wa mwanamke unaharibika pale mwanamke anapotumia kilainishi cha mate wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke unayetumia kilainishi kama mate wakati wa tendo la ndoa unasababisha kutoa bakteria wa mdomoni kuwaleta bakteria wa mdomoni ukeni, ambao bakteria wa mdomoni wanasababisha upungufu wa ute wa ovulation katika uke wa mwanamke na uke wa mwanamke kuanza kuwa na ukavu wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia kwa wale wanawake ambao wenye changamoto ya infection, pia wengine wanasababishwa na period yao kutokuwa sawa. Endapo ukiwa una period ambayo haiko sawa, ni nzito au nyeusi, lazima utapata infection na lazima utakuwa na tatizo la ukavu ukeni na kupoteza appetite ya tendo la ndoa endapo period yako haina mpangilio na ni nzito. Lakini pia kwa wale wanawake ambao wanatumia maji ya moto kukosha na kusafisha uke wao, pia wanasababisha infection na upungufu wa ute ovulation katika mfumo wa uzazi. Na wale wanawake ambao wanatumia vidore kujisafisha ukeni, wanatumia makosa sana, kwa sababu vidore ni kiungo ambacho si smooth, si smooth, lakini mwanamke anaenda kutumia kidole kukomba na kusafisha uke wake baada ya tendo la ndoa. Lakini pia hakuna kiungo kinachoongoza kwa kubeba uchafu au taka mwili kama mkono wako. Muda wote unatoa jasho, muda wote unashika vitu vyenye shombo, muda wote unashika vitu tofauti tofauti, unashika pesa. Baada ya hapo unanawa na sabuni and then unajisafisha uke wako, ndipo unapozidi kusababisha upungufu wa ute ovulation na uke wako kuwa mkavu na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia kwa wale wanawake ambao wanaweka vitu tofauti tofauti ukeni, kwa mfano wengine wanatumia ugoro wanaweka ukeni, wengine wanatumia pipi kifua, wengine asali, wengine mgagani, ndipo wanapozidi kuharibu uke wao. Wale wanawake ambao wanavaa nguo za kuwabana wanashinda nao siku nzima. Unakuta mwanamke anavaa chupi ya nylon, anavaa tight, anavaa suruali ya nylon, anashinda nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kumbuka uke wako mwanamke unahitaji kupumua, unahitaji oxygen. Sasa wewe umejaradia vitu vingi, muda gani uke wako unapata oxygen? Ndiyo maana wanawake wa sasa wana matatizo. 95% baada ya utafiti imeonyesha kuwa wanawake wote waliojamiana tendo la ndoa na waliopo kwenye ndoa wana infection wa PID pamoja na UTI. Kwa hiyo karibuni sana endapo umefikia hatua mbaya na endapo una dalili hizi za kutoka harufu, miwasho, mwanamke ambaye unapata ukavu wakati wa tendo la ndoa, unapata maumivu chini ya kitovu, unapoteza hamu ya tendo la ndoa, uke unajamba au unarejea wakati wa tendo, na yule mwanamke ambaye ana maotea au HPV ukeni. Karibuni sana katika ofisi zetu zilizopo Manzese Bakhresa. Wasiliana nasi kwa namba iliyopo hapo chini kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Asanteni.